Wahudumu wa magari ya umma katika kaunti ya Trans Nzoia wameitaka serikali ya kaunti hiyo na kampuni ya bima kuwaondolea ushuru wanaotozwa ili kuwaepushia na hasara inayotokana na kubeba abiria wachache kama njia moja ya kukabiliana na ugonjwa wa korona.
Kufuatia ongezeko la visa vya watu wenye ugonjwa wa COVID-19 humu nchini, serikali ilitoa amri kwa wahudumu wa magari kupunguza idadi ya abiria, hii ikiwa miongoni mwa mikakati ya kudhibiti maambukizi ya ugonjwa huo. Wahudumu wa magari kaunti ya Trans Nzoia wamepokea amri hiyo na kuifuata kikamilifu.
Mimi kitu yenye ningeonelea hii watu nane kukaa kwa gari ni mzuri, lakini serikali ingetuonea at least sisi watu ya matatu wapunguzeko tu bei ya mafuta, na pia insurance nayo pia wapunguzeko bei yake. Hivyo ndio tutakuwa na manufaa mazuri. Lakini hivi kukaa watu nane kwa gari, mimi naonelea ni mzuri kabisa. Kwanza haina stress yoyote.
Hata hivyo, wahudumu hao wakielezea kudorora kwa sekta hiyo ya uchukuzi, wakidai kuwa idadi ya wateja imepungua kwa asilimia kubwa, na pia wameitaka serikali kupunguza bei ya mafuta na mahitaji mengine ili kuwanusuru wakati huu mgumu ambapo wanalazimika kukumbatia agizo la serikali kukabiliana janga hatari la korona.
Sasa kupata watu ni ngumu. Ni social watu ukipata watu nane, hawezi lipa hiyo bei kama huko pesa hiyo. Wanasema tu wako na pesa ya kawaida.
Haya yanajiri huku kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang akitoa onyo kali kwa wahudumu wa magari ambao wanakeuka agizo hilo kuwa watapokonywa leseni zao, na pia kuwataka maafisa wa usalama kuwajibika kuona kuwa maagizo hayo yanafuatwa vikamilifu.
Tofauti na leseni kuchukuliwa, ujue sheria inasema wewe ambao unaweza kuwa kwa mienendo yako ama kwa mambo unayofanya unahatarisha maisha ya wengine.
Wahudumu wa magari ya uchukuzi wanasema kwamba japo wametimiza agizo yote ya serikali, ipo haja kwa serikali sasa kuwaondolea dhiki kutokana na bima ya juu na bei ghali ya mafuta. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.